Mchengerwa alituambia kwamba wale waliofoji vyeti
Mhm.
waliofoji vyeti vya shule taaluma sasa wanaruhusiwa kurudi kazini.
Ndio. Mhm.
Sasa tukashtuka kidogo, tukawa tunahitaji tupate ufafanuzi kwamba awamu ya tano walipitisha operesheni moja nzuri iliyojenga matumaini makubwa kwenye elimu, kwamba sasa elimu yetu inakwenda kupata thamani na vijana watasoma kwa juhudi na maarifa.
Mhm. Mhm. Ndio. Ndio.
Kwa kuhofia hilo, na makanjanja mashine zao zote waza kufyatua hivi vitu vibaya ambavyo havifai, wakazichoma choma moto.
Mhm.
Sasa tulivyomsikia waziri wetu wa utumishi anasema sasa wale waliofoji vyeti sasa ruhusa kurudi kazini, kidogo ilitushtua. Sasa hebu tufafanulie kidogo, sisi tulioko mapolini tupate kuelewa kidogo
Nakushukuru sana. Sasa
kwamba hii ni nini.
kwanza niseme hivi, ni kuahidi nitamtafuta mheshimiwa waziri, ni mtu ambaye tunafahamiana, tunafanya kazi pamoja.
Ndio, ndio, ndio,
Nitamuomba sana ili ikipendeza wiki ijayo tutoe ufafanuzi kuhusu jambo hilo, na kama itavyompendeza yeye nitaweza kumwambia hata aongee na wewe kwa simu moja kwa moja akufafanulie kuhusu jambo hili.
ndio, ndio, ndio. Huyu bwana yeye alitufafanulia juzi, tulimuona kwenye vyombo vyetu vya maporini huku, lakini hatuelewi kwamba wameshasoma, wameshajisogeza, sasa wanarudi.
Mhm.
Sasa tukabaki kidogo tuko kwenye dilema, tunashangaa au halifafanuliki mheshimiwa.
Lakini mimi hapana, mimi kauli yangu ni moja sasa hivi ambayo naweza kuitoa sasa hivi.
Ndio bwana,
Mtu yeyote aliyefoji cheti akafanya udanganyifu kupata ajira hapaswi, hafai kurudi kazini.
ndio, ndio. Basi hilo ndo tulikuwa tunataka kwamba inakuwaje.
Nakuelewa sana, lakini bado nitaongezea kujua, Mheshimiwa Waziri, ulisema nini? Kwa sababu mtu aliyefoji cheti hatunaga simile na mtu aliyofoji cheti.
Kwa sababu unajua maprofesa wetu, walimu wetu, mabaraza ya mitihani wanafanya kazi kubwa kuwapika watu.
Ndiyo,
Sasa panapofikia tukasikia kidogo jambo la kutushtua, lazima tuulize kwenye serikali zetu tupate majibu.
nakuelewa sana, nashukuru na nimepokea.
Asante sana bwana, kila la heri.
Asante sana na Mungu akubariki.
Tunashukuru kwa bunge letu hili,
Tuko pamoja sana.
asante.
Mtoto anamaliza chuo kikuu haraka sana, anatengeneza CV na barua ya kuomba kazi. Kila siku anapita kugonga hodi kwenye ofisi kuomba, naomba mnitume, naomba mnitume, naomba mnitume. Na mimi narudia tena, no, that is not the
Tukisisitiza wakati wowote kwamba hakuna mtumishi aliyegushi vyeti ambaye amerejeshwa kazini. Kwa hiyo huo ndio msimamo wa serikali. Na watumishi hawa ambao wamerejeshwa kazini ni wale watumishi ambao ajira zao zilianzia tarehe 20 mwezi Mei 2004. Na miongoni mwa watumishi hawa ni pamoja na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji pamoja na watendaji wa serikali za mitaa. Na watumishi hawa ambao tulisema wamepewa muda wa kujiendeleza kutokana na waraka wa serikali, ni miongoni mwao ni wale walioajiriwa wakiwa na vyeti vya darasa la saba, sio vyeti vya kugushi, vyeti vya darasa la saba. Na kutokana na waraka wa serikali uliotolewa uliwataka watumishi hawa wa serikali kujiendeleza kielimu, na walipewa muda wa kujiendeleza kufikia mwaka 2020 wawe tayari wamefanikiwa kusoma elimu ya kidato cha nne. Na wengi wao waliosoma elimu ya kidato cha nne kati ya watumishi 4300 kama ambavyo nimesema, watumishi miongoni mwao zaidi ya watumishi 3100 ni wanatokana na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa serikali za mitaa. Lakini wapo watumishi zaidi ya 1100 ambao walishindwa kujiendeleza baada ya waraka ule wa serikali na miongozo katika miundo ya kiutumishi wao. Watumishi hawa kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais wanapaswa kulipwa stahiki zao. Msingi wa waraka wa serikali ni kwamba watumishi wote wa umma watakaoajiriwa kuanzia tarehe 20 Mei 2004, basi kigezo kiwe ni kile kwamba ni lazima uwe na cheti cha form 4.
Sasa ilitokea kwamba kuna baadhi ya waajiri waliajiri watumishi hasa kwenye kada za wahudumu, madereva, makatibu mahususi ambao hawakuwa na vyeti vya form 4 pamoja na watendaji wa kata, watendaji wa vijiji na watendaji wa serikali za mitaa. Kwa hiyo msingi wa serikali ni kwamba kama uliajiriwa kuanzia tarehe 20 Mei 2004, serikali ilitoa waraka na miongozo ya kimiundo ya kiutumishi ambayo iliwataka watumishi kujiendeleza katika kwa elimu ya form 4. Kwa hiyo wale ambao waliweza kujiendeleza, na waraka wa serikali ulikuwa wazi, uliwataka watumishi wa umma kujiendeleza ifikapo mwaka 2020 wawe tayari wana elimu ya kidato cha 4. Kwa hiyo wale watumishi ambao waliweza kujiendeleza kupata elimu ya kidato cha 4, hawa ndio watumishi ambao tuliagiza warejeshwe kazini. Na tayari serikali imekwisha lipa zaidi ya bilioni 2 pamoja na milioni 613 kwa watumishi takriban 1643 kati ya watumishi 4000 na ambao wanapaswa kurejeshwa kazini kwa sababu hizi ambazo nimezielezea kwa kina kabisa. Msisitizo ni kwamba hakuna mtumishi yeyote aliyeghushi vyeti au aliyetoa taarifa za uongo katika ajira yake ambaye anapaswa kurudi kazini, na huo ndio msimamo wa serikali mpaka sasa. Ondosha kazini kwa kughushi vyeti au kutoa taarifa za uongo watumishi 15,578. Lakini pia serikali imewaondoa kwenye orodha ya malipo ya mishahara watumishi hewa 19,708 na hivyo kuiwezesha serikali kuokoa jumla ya shilingi bilioni 19 na 84, bilioni 19 na 84. Kiasi hiki cha fedha kimeokolewa baada ya serikali kuwaondoa watumishi hewa takriban 19,708. Kwa hiyo ningependa sana kusisitiza kwamba hakuna msamaha wowote uliotolewa